And therefore we are calling upon the government, we are calling upon the institutions so that we can unite together. And we are saying hatuta kimya as long as sexual and gender-based violence will be continuing. Tunasema kama kanisa hatuta kimya kamwe, bali tutainua vinywa zetu na tuseme we are no longer going to, or we are saying that we shall no longer allow this one to happen as church.
If utakimya, it will be very lively kwa maisha yako. Kama utaproclaim hutakimya, even if hata time unaenda kuandikwa kazi, useme my boss will not enter on my things, eh? Useme ati hata kuhami kwa kimwili. I assure you, eh? Utaproclaim tu sitakimya. Na katika this theme ya sitakimya of ACC and S, utaishi kushukuru na kusema wana youth na wanarika wa ACC walikuwa updates na sitakimya campaign.
Daudi hata kama alikuwa ameheshimika, ni mfalme, alikuwa ameheshimika na Mungu anamtolea ushuhuda kwamba huyu ni mtu aliye na moyo kama wangu. Ama in English we say he was a man after God's own heart. Lakini alianguka kwa mtego, alianguka kwa hii dhambi, alianguka na akatenda mambo ambayo ilienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Familia ya Daudi baadaye ilipata shida, na kwa hivyo tunaambia watu tujiepushane na mambo haya ambayo huleta aibu katika taifa, huleta aibu katika nchi, huleta aibu hata kanisani.
Katika nchi yetu sheria tunazo, na sheria ambazo tuko nazo zikitumika vilivyo zinaweza kuadhibu wale ambao wanaohusika katika matendo yale ya kubaka watu ama katika mambo yale ambao ni ya kunyanyasa watu katika hali ya jinsia na katika hali ya sexually.